Chochote kile ambacho unataka kukiendeleza ni lazima kiwe kina mwanzo mzuri. Kukuza vipaji ndio jambo pekee linalokuwezesha kufanya kitu bora kabisa, iwe katika mpira, iwe katika muziki, sanaa na jambo jingine lolote. MultiChoice Africa wakishirikiana na MultiChoice Tanzania wameamua kuanzisha Talent Factory, kiwanda cha vipaji, kwa kukusanya vijana kutoka sehemu mbalimbali barani Afrika na kuwaweka pamoja. Vijana wa Kitanzania wanne wamepata nafasi ya kuingia kwenye Talent Factory ya MultiChoice. Hawa watasafiri hadi nchini Zambia ambako kutakuwa kuna chuo maalum kwa ajili ya mafunzo. MultiChoice wanaamini unapokuwa na vijana walio vizuri katika utengenezaji wa filamu, maana wake wataleta mabadiliko katika tasnia ya filamu ya Afrika. Lakini haiwezekani ikawa Afrika kwanza kabla ya kuanza nchi kwa nchi. Tanzania wamepata watu wanne, Nigeria wana watu zaidi ya 20, Kenya wana watu zaidi ya 10. Lakini inaonekana wazi kuna nafasi. Wale wanne kama watafanya vizuri na wakapewa nafasi ya kuonyesha mafunzo waliyoyapata, Tanzania itabadilika. MultiChoice Africa wanaamini pia Tanzania ina nafasi ya kufanya vizuri, na wanaamini vile vile vijana wanne waliochukua kwenda Zambia ni vijana ambao wataisaidia Tanzania kubadilika. Lakini hii haitoshi, wanaamini pia filamu ni ajira. Kwa yule atakayefanya vizuri, maana yake kazi zake zitapata wateja na kuuzwa sehemu nyingi barani Afrika. Walichopania kingine ni kukusanya vipaji kutoka sehemu ambazo ili inaonekana wazi kwamba wasingepata nafasi ya kupewa nafasi ya kuonyesha vitu vyao. Vijana wengi waliokusanywa na MultiChoice ni wale wasiojulikana kabisa, si maarufu kama vile ilivyokuwa enzi za kina Kanumba na watu wengine. Hawa watu wanaaminika watakaa katika mafunzo bora, wakikutana na walimu bora ambao wataweza kuwasaidia kufika mbali zaidi. Tunaamini hili linawezekana. Lakini kama MultiChoice Africa wameanzisha hivi, Watanzania wameamka, wako tayari na kweli wanataka kubadilisha mwenendo wa Bongo Movie ambayo imekwama kwenye tope. Inawezekana hili kama kutakuwa kuna msaada pia wa serikali. Kuamini wanachokifanya MultiChoice ni kitu kizuri, kitu bora na kina lengo zuri la kuinua na kuendeleza vipaji. Global TV Online tayari imezungumza na watu mbalimbali kutoka MultiChoice Africa ambao wanaelezea namna ya mambo yalivyokuwa.
Hi, habari zenu. Jina langu ni Njoki Muhoho. I'm from Kenya, Nairobi. I'm the MultiChoice Talent Factory Academy Director. And I've been everywhere. I've been there in Dar es Salaam. Tumefanya interviews for the youth in Tanzania. And we have selected 4 youthful, talented filmmakers. And I'm very happy about them. How waine, they will make a difference in Tanzania. They will improve quality of film in the Bongo film, do many films and make money. They'll be able to make a lot of money to improve maisha yao, to be better people, help their families, and improve ile economy ya Tanzania. For now, it's 1 year. But we are hoping that we will be given funds to continue 1 year after the next. I'm very sure that will happen. But that depends on the managers, the executives of MultiChoice. But I'm so sure, from my point of view, it will continue for a long time.
Pamoja na yote, lazima kuwe kuna msaada wa kitaifa kusaidia haya mema ambayo yanafanyika. Ajira haiwezi kuwa peke yake kwenda kusoma shule ya sekondari au kusoma chuo kikuu. Masomo ya vitu vingine na hasa sanaa yanaweza kuwa msaada mkubwa ya kumfanya mtu ambaye ana kipaji bora na aliye tayari kukiendeleza na kukitumia akafanikiwa zaidi. Walichofanya MultiChoice ni kongole, ni kitu bora na kiungwe mkono. Global TV Online itaendelea kufuatilia kwa karibu na ikiwezekana kufika siku moja hadi Zambia kuangalia maendeleo ya Watanzania hawa wanne na vijana wengine wa Afrika ili kuambia kinachofanyika kimefikia wapi. Mimi nilikuwa shuhuda wa Global TV Online katika mjadala wa hiyo talent show ambayo ilikuwa imefanyika katika mji wa Lagos kupitia MultiChoice Factory. Mjadala mkubwa wa wataalamu wakiwepo waliokutoka katika vyuo vikuu vya nchini Nigeria katika kitengo cha sayansi ya masuala ya kitamaduni na kijamii, lakini pia katika masuala ya muziki na mwendelezo wa upanuzi wa muziki wa Afrika. Naamini hili litafanikiwa, na mimi nikiwa mwakilishi wa Global TV wakati mwingine nitakuletea zaidi. Ninaitwa Saleh Ali Jembe.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.